Mpenzi mtazamaji wa Tharaka University Media, leo ikiwa ni siku ya 25 mwezi huu wa Januari mwaka 2024, wanafunzi katika chuo kikuu cha Tharaka wanafanya uchaguzi wa viongozi ambao wataweza kuwawakilisha katika ule muungano wa Tharaka University Students Association, ambapo ukitazama nyuma yangu utapata kwamba kuna gari la polisi la maafisa wa kulinda usalama kutoka eneo hili la Marimanti ambao wako hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari kabisa wakati ambapo kura hizi zinaweza kupigwa, hali ya mshike mshike ambayo pengine huenda ikashuhudiwa inaweza kudhibitiwa ili vilivyo. Na kwa hivyo pia sasa hivi kile ambacho kinaendelea ni uhesabu wa kura ambazo wale maafisa wa tume wa kusimamia uchaguzi katika chuo hiki cha Tharaka wanaendeleza shughuli ile ya kuweza kuhesabu zile kura na pamoja na kutangaza washindi ambao watakuwa wameshinda. Halafu hapo kesho, bila shaka mpenzi mtazamaji, kutakuwa na ule uchaguzi wa viongozi ambao watakuwa ni wale wa G7 ama ukipenda wale wa G7 ambao watakuwa wanapigiwa kura na wale ambao watakuwa wameshinda katika uchaguzi wa vitivo vitano katika chuo hiki cha Tharaka. Na kwa muhimu tu ambapo mpenzi mtazamaji inafaa uweze kujua ni kwamba awali kumekuwa na vurugu kidogo tu katika uchaguzi huu, lakini maafisa hawa ambao wako hapa kwa wingi sana wameweza kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari kabisa. Utapata katika kila kituo cha kupiga kura kuna zaidi ya maafisa wawili wa usalama wanaweza kuhakikisha kwamba usalama unakuwa pale, hali ya mshike mshike pamoja na fujo haiwezi kutokea katika chuo hiki. Na ikumbuke ya kwamba yule ambaye anaondoka katika kiti cha urais, ukipenda yule ambaye kiongozi wa wanafunzi katika chuo hiki awali alikuwa amezungumza nasi na alikuwa ametuhakikishia tu kwamba hali itakuwa shwari kabisa. Na kwa sasa nitakwamia hapo, ila nitakuwa baadaye narejea kuweza kukufahamisha yale ambayo yatakuwa yamejiri. Na ninaambiwa tu ya kwamba na mwelekezi wangu ya kwamba uchaguzi katika kitivo cha Humanities and Social Sciences wameweza mshindi ashatangazwa, ambapo Alex Ndolo ameweza kushinda katika uchaguzi huo ambao kwa kujizolea kura 100, ambapo amefuatwa kwa ukaribu sana na Victor Seko ambaye amejizolea kura 75. Halafu katika nambari ya tatu amekuwa ni Erastus ambapo amejizolea kura 66. Kumbuka ni uchaguzi ambao ulikuwa na waniaji takriban saba ambao walikuwa wanawania kiti hicho, na sasa hivi hesabu wa kura katika kitivo hiki cha elimu, ukipenda Education Arts na Sciences, bila shaka inaweza kufanyika sasa hivi, na punde mshindi atakapotangazwa tutakuwa hapa kuwajuza hayo na mengine mengi. Nikiripotia kituo cha habari cha Tharaka University Media, langu jina naitwa Derek Irukan.